Alishawahi kusema zamani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanukum khulqa au ahsanuhum khulqa wa altafahum bi ahlihi. Ukamilifu wa imani ya muumini miongoni mwenu ni yule atakayekuwa na tabia njema na akawa mpole kwa familia yake. Na hadithi nyingine akasema, muogope Allah popote ulipo, na lifuatishie ovu kwa jema, litalifuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uwaumbie watu tabia nzuri, na uishi na watu kwa tabia njema. Miongoni mwa vitu ambavyo tunahisi vinaweza kubadilisha tabia yetu ikawa nzuri, kwa sababu tabia nzuri bwana ni mauzo, ni CV yako kwa dunia yako na akhera. Sidhani mtu yoyote sehemu ya kazi kwamba atampenda mtu mwenye tabia mbaya. Mtu yoyote akienda kuomba kazi, wale wanaotaka kumpa kazi huuliza tabia yake, huyu bwana mnamuonaje tabia yake? Na hata wewe ukienda kuomba kazi, zile tabia zako mbaya unazificha, unaonesha tabia nzuri. Inaonekana hii tabia nzuri ni msaada mkubwa sana katika maisha ya kidunia. Lakini sio hivyo tu, hata mtu akienda kuoa huficha makucha yake mabaya, na akifika kule watu wanauliza, ukisikia insha Allah, nenda, tushakusikia ombi lako, umetuletea kheri, umetugongea mlango, utaka ulete riziki, tutakupa jibu maalum, tutakuita. Wanatafiti nini? Wanauliza tabia yako njema. Na hata mtu mwenye tabia mbaya hapendi kuungana na chenye tabia mbaya mfano wake. Utamkuta mtu jina lake anaitwa mhuni, mvuta bange, mwasherati, na anajijua, lakini ikifikia wakati wa kwenda kuoa anauliza anapokwenda, mahali pale vipi, wametulia? Japo yeye hajatulia, wala hawezi kusema shekhe, naomba mumtafutie mke anayefanana na mimi, mi mwizi bwana, nitafutieni mwizi mwenzangu. Anataka mwanamke mwema. Sasa ili tuwe na tabia nzuri, tumeona itakiwa tusome dini. Tukisoma dini insha Allah tutakuwa na tabia nzuri, ndo dhana ya wengi. Lakini imekuwa si hivi. Utamkuta mtu anaitwa ni alim, msomi yule, na hakusoma Tanzania, kharij Tanzania, amesoma nje, pengine miaka 13 yuko Saud au yuko Yaman. Akija hapa ni Hasanuddin, ni mzuri wa dini, sayyatul khulq, ana tabia mbaya, tushawaona. Yani mtu ni imamu lakini ana roho mbaya, pamoja ni imamu. Mtu ni mwana wa chuoni lakini ni mzinifu, na haya tunayashuhudia mpaka usema sasa kuna faida gani kusoma kwake? Mtu unamkuta ni mujahid, anapigania dini, lakini na utapeli ndani yake. Masababu. Sasa tukimbilie wapi? Wapi tusafishe tabia zetu nzuri? Basi Uislamu ulishayaona haya, na Uislamu siku zote unatizama mbali kabla ya karibu. Uislamu ulivyokuja ulitizama, Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake sema, wa'ta dhi kulli haqqin haqqa, Kila chenye haki yake basi kipewe haki yake. Uislamu umelazimisha tarbiyati al-aulad, malezi bora ya watoto. Ulama, kibaru ulama wanasema walaqad iktashafna fil islamina al-azima, tumefanya research tumegundua malezi ya watoto. Wanasema mtoto wako leo umtizame akiwa chini ya umri kuanzia miaka 4 mpaka miaka 13. Hichi ni kipindi muhimu sana. Watu wote yale maisha alioishi ndani ya miaka 13, miaka 4 mpaka 13, haya ndo maisha atakaokuja kuishi baadaye. Saikolojia inaathiri sana. Kuna baadhi ya watu haya maisha wanaoyapitisha pamoja wamepata elimu lakini haziwasaidii. Unajua kuna vitu viwili, kuna akili na kuna elimu. Hivi vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya watu wana elimu lakini hawana akili, lakini elimu wanazo. Na kuna wengine wamepata bahati ya kuwa na akili lakini hawana elimu. Na mimi nitakwambia bora ukose elimu lakini uwe na akili, kwa sababu utakapokuwa na elimu akili hamna, umesomea udokta, vile vifaa ulivyosomea mara vikiwa havipo tena, elimu haifanyi kazi tena. Lakini akili unakuwa mpambanaji, kwa sababu al-aqlu huwa wasilatul fahamu, akili ni usaidizi wa kufahamu. Sasa akili ipo, lakini mapema itakiwa ikontroliwe, isiachiwe tu akili, ishikwe mapema akili, hasa akili za watoto wadogo sana. Tumeambiwa na wanachuoni al-ummu madrasa, wanasema wanachuoni mama ni chuo, kwa sababu mama ni mlezi wa watoto. Lakini hapo hapo wanachuoni wakasema baba zaidi. Yani mtoto wa kiume ili apate kuwa baba halisi, mwanamke hawezi kumfanya kuwa baba hata siku moja. Atakayemfanya kuwa baba halisi ni wewe. Zamani alikuwepo mtoto mmoja, alimuuliza mzazi wake, alimuuliza baba yake, baba, nifanye nini ili mimi nikiwa mtu mzima niwe mwanaume kamili aliyotimia? Baba akamwambia, swali zuri mwanangu, ili uwe baba mzuri, jambo la mwanzo uwe unatoa discipline kwa sababu ya familia yako, unawaadabisha. Kitu cha pili, uwe unatunza familia yako, uwe unatoa wakati na familia yako, unaipigania familia yako, wewe utakuwa baba. Yule mtoto akasema, vizuri sana, lakini kwa nini umeniuliza mwanangu? Asema, ili nikiwa mkubwa nataka niwe baba kamili, lakini nataka niwe kama mama alivyo. Yule baba akasema, kwa nini uwe kama mamako? Wewe inatakiwa uwe kama baba yako ndo utakuwa mwanaume kamili. Ambia hapana, kwa sababu hizi sifa zote za kuijali familia, za kuipa time familia, za kuipa discipline familia, hizi zote hizi huwa naziona anazo mama, hanazo baba. Wewe ukiwa kama mwana wa chuoni, ukiwa kama baba mbele ya mtoto, utajisikiaje maneno ya namna kama hii? Kwa hiyo wanasema hivi wataalamu, kama baba hajatoa muda kuishi na mtoto wake wa kiume, huyu mtoto hata awe mtu mzima azeeke, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia kwa kukosa malezi ya baba. Hata kama awe mtu mzima hawezi kuwa sawa sawa. Mtoto wa kiume ni baba na mtoto wa kike pia anatakiwa awe baba. Sisi mara nyingi tunachoamini kazi ni muhimu sana, huduma za kiroho ni muhimu sana, kwa sababu watoto kuna malezi yanahitaji huduma za kiroho, lakini pia kuna malezi yanahitaji kuadabishwa hawa watoto. Unakuta athari inayopatikana hawa watoto, mtoto akiwa umri wa miaka 4 mpaka umri wa miaka 13, hiki ni kipindi ambacho Sio ukimpeleka madrasa inatosha, sio ukimpeleka shule inatosha. Wewe kama baba inatakiwa uwe na mashirikiano ya kutosha na mlezi wa mwanao. Ni kipindi ambacho vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao ni huyu mzazi pamoja na mwalimu darasani. Kuna baadhi ya watu leo wakiingia katika ndoa si wazuri, wana sifa ya ukatili na unyama, wanapiga wake zao, pengine na we miongoni mwao upo. Silka, khulqu, tabia wanasema haina dawa. Wanachuoni wasema ni athari alizopitia huyu bwana. Yani hata mtu akija ili apewe mtoto, mtizameni kipindi cha miaka 4 mpaka 13 aliishi vipi kipindi hiki. Kuna baadhi ya watu wamesoma dini, wana vilemba kama nilivyovaa mimi, wana mawaidha, akiamua kukujaza ungu hivi sasa machozi yanatoka. Ana mkono, ana hati, akiandika mambo ya Qur'ani pale unasema ni mashine. Amefiti ustadhi huyu, lakini anatutia aibu huyu mwalimu, mara amenajisi watoto, tunayasikia. Mara nyingine sio kwamba wanasingiziwa, mwalimu wa madrasa tena ndo kesi hizo nyingi. Kafanya nini mwalimu wa madrasa? Mwalimu wa madrasa kawafanyia uchafu watoto, kawadhulumu watoto. Kwa nini mwalimu kama wewe unafanya vitu kama hivi? Unafanyia khiana dini. Lakini wallahi ukifanya tafiti unamkuta huyu mwalimu katika malezi yake alifanyiwa vitendo vya ukatili ndani ya miaka 4 mpaka 13. Akikuwa mtu mzima ile tabia huwa haachi. So aliathiriwa huyu mtoto huyu. Lakini watu wengine wakatili tulishashuhudia hapa Dar es Salaam Mbagala, mwalimu wa madrasa wewe uliomwamini Allah na siku ya mwisho akamchinja mtoto. Tulipata habari kama hizi. Sisi tunapata tabu, mbona wanatia aibu Uislamu? Alafu tunaongezea hapo, huyu atakuwa si Muislamu, wanajinasibisha na Uislamu. Unakuta ni Muislamu hasa, lakini kipindi cha miaka 4 mpaka 13 alipata kuishi kinyama, alishawahi kudhulumiwa, alishawahi kuteswa sana huyu mtoto huyu. Kwa hiyo hata akikuwa mtu mzima anakuwa na ile sifa ya kikatili ile. Kwa hiyo Uislamu unasema hivi sasa, kipindi hiki kama una mtoto wako umekuja kazini kumtafutia, lazima ujue mtoto wako anashinda na nani. Hata kama anaenda kukaa na dada yako, lazima umtambue dada yako anaishi vipi na huyu mtoto. Inawezekana kuna baadhi ya tabia ambazo anamwambukiza akiwa mtu mzima, hatosalimika katika akhlaki na ataharibikiwa sasa huyu mtoto. Wakasema wanawachuoni, miongoni mwa tabia ambazo ukiziona kwa mtoto wako inatakiwa usizidharau, uzikemee, uzirekebishe mapema. Luqman al-Hakim anasema bakora kwa mtoto ni sawa na mbolea mashambani. Na hadithi ya Mtume ilisema Allah anamrehemu yule ambaye ameitundika bakora yake nyumbani kwa sababu ya kuwaadabisha watoto wake pale ambapo wanaishi nje ya Uislamu. Miongoni mwa tabia ambazo kwa watoto hazitakiwi mapema, wanasema ukimwona mtoto wako anapokasirika, akiwa anakasirika kwa vitendo, yule mtoto wako unaona kabisa ana suweti, ufanye maarifa huyu mtoto asiwe na tabia hii mapema sana. Akikuwa nayo hii tabia hii, anaweza akawa muuaji kwa sababu ya hasira. Kitu cha pili wakasema pia, akiwa sasa zile hasira zake mtoto haziishi mpaka atekeleze kitu, afanye jambo. Namkuta mtoto akikasirika anatupa vitu, anapasua simu, anatupa chupa, na we mtoto unaona kama fahari. Huyu akikasirika anavunja kila kitu. We hujawa mzazi bora. Muonye mapema huyu mtoto, huu si ustaarabu na hii si tabia. Atakuwa na silka mbaya hata akiwa mtu mzima. Leo kuna mabinti wameingia ndani ya ndoa, kagombana na mkewe, kagombana na mumewe, muda mchache kapasua simu, na wewe unacheka ha ha ha, wife ana wivu, kapasua simu, simu ya 500,000 milioni kapasua, unacheka. Wewe ulichukua jiwe, huyo hakuwa mtu safi tokea udogo.
Na wanawake wengi wana tabia hiyo, waliolelewa malezi mabaya, anapasua kila kitu, anavunja. Kesho watu wanaenda kununua vitu vingine. Mtu gani huyu? Mtu wa israfu. Alomwamini Mungu na siku ya mwisho anaweza akafanya kitu kama hichi? Kama wewe unamsifu Allah, asema inna Allaha la yuhibbul musrifin. Sifa ya tatu ya mtoto ambayo itakiwa umkimbilie mtoto ni tabia ya uongo kwa mtoto. Unakuta baadhi ya watoto wamekuwa na tabia hii, na kama mimi khatibu, ili uwe rafiki yangu, nitakupenda nikosee, lakini naomba uniambie ukweli. Inna sidqa yunji walkadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa na uongo unaangamiza. Siku zote mimi watoto wangu wakiniambiaga ukweli na kuwa rafiki wao. Hata hapa nilishawahi kuja, nipo na mtoto wangu mmoja, siku moja nikakaribia kumfinya, nikamwambia, yani ukiniambia uongo, yani umenitoka katika roho yangu na sitokuamini hata dakika moja, hata baadaye uje na kesi ya kweli, mimi nitakuona wewe ni muongo. Kwa hiyo fanya chochote, wacha nikupige nikupasue, lakini anzimil haqa, uwe na sifa ya ukweli. Sasa kuna baadhi ya watoto ni waongo, tena ni mtoto mdogo anapanga maneno mpaka unamuelewa, lakini mara nyingine wewe mzazi, kwa sababu hujui kumlea mtoto, unakuwa mkali sana kwake mpaka mtoto anaona hapa lazima nidanganye, mwisho anakubaliana na tabia hii. Kuna baadhi ya watu wameingia leo Ijumaa, watatoka wataenda kwenye maduka yao na shughuli zao, haitofika jioni atadanganya tu. Hawezi kuishi kuliko bila kutumia uongo, kwa sababu ni maisha alokaririshwa tokea alivyokuwa mdogo, kawa muongo kama muongo mpaka hivi sasa. Hizi tabia ni vigumu sana baadaye kuzibadilisha, japo mtu amekuwa na sifa ya imani. Kumbe imani ilitaka alelewe malezi sahihi mapema. Lakini kuna tabia nyingine mbaya, tabia ya wizi. Ukimwona mwanao ana tabia ya wizi, mchape, muonye, mkanye kisawasawa, kwa sababu anakuwa mwizi mwizi mtoto mpaka akienda darasani anaiba majibu ya mwenziwe kwenye mtihani, kwenye masomo. Hata akiwa mtu mzima hawezi kufanya biashara zake, lazima aibe. Yeye ni fundi, hawezi kumjengea mtu pahala mpaka ampige sementi. Yeye anauza spare, hawezi kukuuzia mpaka atie uongo na akuibie. Lakini hizi tabia za uongo alianza tokea zamani, hakupata taalimu iliyokuwa njema. Kwa hiyo huyu anakuwa na sifa ya khadaa. Mtizame Imamu nani huyu, Abdul Qadir Jailani. Siku miongoni mwa siku kuna qutau tariki, waporaji njiani. Waliwakamata wale waporaji, wakawatoa watu wote pesa. Yeye alikuwa mtoto mdogo katika msafara, akaambiwa, wewe mtoto wewe, tunataka salim ma indaka, kila ulichokuwa nacho toa. Akasema, sallamtu kullu ma indi, sina hata shilingi moja, zote nimejihambua mweupe kama karatasi. Yule ninja mmoja akamfuata akamwambia, wewe ni mtoto mdogo, wala hatujakudhania kuwa wewe kwamba utakuwa una pesa, na wenzio wanatoa kidogo wanaficha, kwa nini wewe umetoa zote? Akasema, wakati natoka nyumbani kwenda kwenye safari yangu ya masomo, mama yangu mzazi alining'ata sikio akanihusia, akaniambia, mwanangu, unakwenda kutafuta ilmu, jitahidi sana usiwe na sifa ya khadaa, hasa kwenda kutafuta ilmu, usiwe muongo, uwe mkweli. Kwa hiyo mimi nimechukua dhima ya mama yangu alionieleza nisiwe na sifa ya khadaa. Yule jambazi aliwaita wenzio akawaambia, jamani, watu wote warudishieni mali zao. Angalia mtoto mdogo kasikiliza wasia wa mamake, asiwe na khadaa, asiwe na sifa ya uongo. Anamwogopa mamake na mamake hamuoni na kamtii. Kwa nini sisi tusimwogope Mwenyezi Mungu? Tunaanza kuwa na khadaa na maisha ya watu wote. Wakapata imani kwa sifa ya ukweli, na alikufa na sifa hii Abdul Qadir Jailani. Ukisikia maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqin, ukiingia siddiqina mwingize na Abdul Qadir Jailani. Mama yake alimuhusia asiwe na sifa ya khadaa. Leo we mwizi, Alafu we muongo. Na leo umekuja khutba ya Ijumaa ulishafanya yote tayari, ushampiga mtu relay zake sasa hivi, alternator sasa hivi ukirudi utaka ukamalizie tayari, na ushaongea na uongo ndani yake. Ni zile tabia ulizotoka nazo nyumbani. Kwa hiyo pia mzazi haitakiwi uwe mkali sana, kumkaripia sana mtoto kupita maelezo. Mara nyingine mfanye mtoto rafiki, atakuwa na sifa ya uongo, atakuwa na sifa ya wizi. Lakini pia vile vile mtoto, vile unavyoishi na wafanyakazi wako, unawakaripia, mara nyingine unamchukulia mfanyakazi kitu unamrushia nacho, pia mtoto anaweza akachukua ile tabia. Akigombana na mwenziwe anamchukulia mtu, anamrushia na kitu, baadaye atakuwa ni mtu mbaya zaidi baadaye. Kwa hiyo kutokamana na akhlaki kama hizi, kila mzazi wa kiume ni vizuri atizame hichi kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 13 kumsalimisha mtoto wake na akhlaki za Kiislamu na tabia za Kiislamu. Huyu baadaye hata ukimtia madrasa usiridhike. Tizama mwalimu gani anashinda na huyu mtoto. Walimu wengine tabaan si wazuri, japo si wote. Unampeleka mtoto madarisi, masha Allah, huyo mwalimu anayemsomesha amenyoa kiduku, anavuta bange, ameteremsha suruali yake mpaka katika makalio yake. Wewe unampelekea amsomeshe mtoto, atamsomesha kitu gani mtoto kama huyu? Unakuta mtoto wako akitoka hapo ni tariku sala, haelewi mambo ya dini. Unakuta mtoto wako ni mzinzi kwa sababu mwalimu anamsomesha, yeye mwenyewe ana tabia hizi za uzinzi. Tabia ni kitu muhimu sana, na kila mtu ataulizwa juu ya malezi ya watoto wake, lakini hata we mwenyewe umelelewa malezi ambayo si mazuri, jitahidi kujirekebisha na akhlaq. Lakini wasia wangu wa mwisho, mnapotaka kukabidhi watoto kuolewa au kuoa, tizameni vizuri hawa mnaowapa wake na hawa wanaokuja kuchukua watoto wa kiume, basi tizameni walipata malezi gani kuanzia kipindi hiki. Kwa hiyo leo usione ajabu mtu anakuja msikiti kama huu mtukufu wa Songea mzuri, ana njaa, anamwambia imamu, imamu we, mimi sijala, hali yangu taabani, basi naomba uwaambie waumini wanichangie angalau nile. Ni mfano, maimamu hapa hawako hivyo. Unamkuta imamu hachangii yeye, lakini ana roho mbaya, anamfukuza, tapeli tu wewe. Lakini hutoi wewe yake, ni kuwaambia Waislamu tu kama anatapeli Mungu atajua kivyake, lakini anafukuzwa, hamna michango hapa, hamna omba omba hapa. Kwa nini imamu unakuwa hivi? Unakuta amesoma, ameelimika, lakini kwa kweli aliishi maisha si mazuri kati ya miaka 13, kati ya miaka 4 mpaka miaka 13. Kwa hiyo hichi ni kipindi muhimu sana. Kina baba, nisikilizeni kitu kimoja. Unajua kama we ni mwalimu wa dini au ni shekhe au ni tajiri, lakini wewe si shekhe kwa mtoto wako. Watoto hawataki baba shekhe, watoto wanataka baba mlezi. Kwa hiyo watoto wanataka umerudi nyumbani, mara umejificha fahala fulani, ukamwita mwanao anaitwa Fatuma, Fatuma unaniona komborela. Sasa wewe ukifikiria na ule ushehe wangu, haya mimi nianze kucheza na hao watoto mambo ya komborela itakuwaje na ualimu nilokuwa nao huu? Lakini hayo ndo mambo Amir al-Mu'minin Umar alifanya vitu kama hivyo kombolela, tena kwenye ofisi ya Waislamu, akawa anajifanya kama ng'ombe kwa mtoto wake. Mara nyingine unajifanya kama ng'ombe japo wewe si ng'ombe, ndo baba wenyewe huo, ili mtoto apate mapenzi ya baba. Akaja waziri wake Umar na jazba zake asema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unafanya nini rais mzima wa Waislamu? Asema nacheza na watoto. Ambia tumekuamini Sheikh, unacheza na watoto khalifa mzima. Allahu akbar. Umar akamwambia, kwani wewe huchezi na familia? Ambia subutu la haula wala quwwata. Kwanza nkiingia ndani, mama dalini, watoto mvunguni, tayari trafiki yashaingia ndani ya nyumba, kila mmoja anafunga mkanda. Umar ambia i'tazil, i'tazil, naomba vua majoho kuanzia sasa, sio kiongozi wa Waislamu wewe. Ambia nimefanyaje? Ambia ikiwa huna huruma hata kwa familia, khalifa mzima wewe, waziri mzima wewe, vipi utakuwa na huruma kuwahudumia Waislamu? Vipi utatoa huduma nzuri kwa jamii? Unakuta nchi kama zile Pakistani Wanafanya zile harakati sana za kidini. Kuna sehemu muhimu inaitwa khidma. Khidma ni pahala ambapo watu wanapewa chakula. Basi kila siku ya Mungu wale watu wanafanyiwa targhibu, wanafanyiwa mazungumzo, wanaambiwa sikilizeni jamani, hawa watu wanaokuja hapa ni wageni wa Mwenyezi Mungu, mmewekwa sekta ya chakula, wanyenyekeni, wasinyanyaswe kwa tonge. Leo nenda sehemu za ofisi za Kiislamu unakuta hazina tofauti na ofisi za kidunia, unafokewa kisawasawa, hakuna hata ile huruma. Umekuja umejitoa kimasomaso, utaka sheria za Mungu zitawalie ndoa yako, zitawalie mirathi yenu, lakini unavyosemwa na kutolewa akili, mimi naona wewe ni kiburi, huna hata akili wewe shekhe. Unasema mimi nimekuja kwa shekhe wa Kiislamu. Hizi taasisi kama hizi itakiwa watu wawe na tabia ya urehemevu. So hao waliokuja hivi sasa ni wageni wa Mwenyezi Mungu, wawe na huruma. Kwa hiyo hata imamu atakiwe na huruma, awe na sifa ya kuwasikiliza waumini wake. Hata muadhini awe na huruma ya kuisikiliza jamii kwa ujumla, targhibu, huruma. Ndio maana Mtume akasema mbora wenu au kamilifu wa imani yake ni mtu kuwa na tabia njema, lakini akawa mpole kwa watu wake. Na wewe baba uwe mpole kwa familia yako, uwe baba rafiki. Cheza na wanao, cheza na mke wako, toka na familia yako, jitahidi sana mara moja moja. Kule skuli watoto wanakosoma uende, fuatilia maendeleo ya mtoto wako, muulize mwalimu, kuna shida gani kati ya mimi na mtoto au wewe na mtoto, ana shida gani? Nenda na madrasa tena, ukifika mwalimu, nimekuja mimi ndo baba yake fulani, utaweza wapi? Na wakati we kila Ijumaa utaitwa hapo Songea ukatoe hutuba, wewe ndo Sheikh Othman Michael. Sasa uende tena nursery school ukaonekane na walimu tena, walimu wenyewe hawana hijabu, umfuatilie mwanao, ili haliwezekani. Sasa nasema inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction. Haya unayomfanyia mwanao hivi sasa, baadaye anakufanyia uzeeni. Hivi sasa mwanao akiumwa, ukaacha kazi shauri moyo, ukafunga duka mbio haraka haraka, ukafuata gari, ukamwambia mtie mtoto nimpeleke hospitali, japo unaye dereva. Dereva, ngoja nimpeleke. We nishikie dukani, mimi nitampeleka mtoto wangu hospitali, mimi nitampeleka mtoto wangu skuli, mimi njia ni moja, ndo kazini kwangu shauri moyo, nitatoka mwenyewe na watoto wangu. Ule muda lozidiwa mara moja moja, we utawafuata shule, lakini mimi wacha niwafuate wenyewe. Huyu mtoto akiwa mtu mzima baadaye, Mungu akimbarikia akipata pesa kama wewe, utakavyoumwa mzee wewe mtu mzima, hawezi kumpa dereva akupeleke hospitali. Utamkuta mwanao anakuja mwenyewe, anaye dereva, lakini dereva atamtuma mambo mengine. Nikamchukue mzee nimpeleke hospitali. Kuhusiana na babangu nitambeba mwenyewe. Lakini alivyokuona we kazi tu, kila kitu oda, mchukue dereva apeleke watoto, awatoe watoto apeleke hivi, afanye hivi, arudi huku. Basi wale watoto, ukiwa mtu mzima wewe unaumwa, una tezi dume, uko hoi, baba naumwa, ambia sawa, usijali, nishamtuma dereva, na anaona amekufanyia hisani kubwa kweli kweli. Hapa hakuna heshima hapa. Unakuta dereva anakuingiza, mara nyingine anakufokea, mzee ingia basi, mbona unachelewa bwana? Atakavyokuendesha breki kali moto mwingi, breki kali moto mwingi, hatii thamani amembeba nani. Lakini ungekuwa wewe mwenyewe unambeba mzee wako, kila ukienda unamshika mzee, unajisikiaje? Utapona mzee? Anasikia raha ile kumbeba wewe, anasikia furaha. Lakini anapewa kijana hata hajui thamani yako, kwa sababu wewe hukutoa muda kwa sababu ya mtoto wako. Inshallah natiania, japo nia zangu hazikamilikagi. Wiki ijayo hii darsa nirudie kwa utulivu zaidi, kwa sababu kuna pointi nyingi nimeziwacha sijazikamilisha kuzifuatilia katika kauli za wanazuoni. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na huruma na familia zetu. أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar wa aqimis salah.